Wangu uko hatiani, usalama wangu uko hatiani kutokana na wao kuweza kuingia na kutoka wanapotaka, na nina ushahidi ambapo wanarusha vitu vao humu ndani au wanakuja kuniibia vitu, alafu baadaye unakuta vile vitu havipo. Kuna picha moja nitakuonesha. Tumerudi tena siku hiyo nilikuwa nimerudi kutoka kikao tawala za mikoa, kwa sababu manisipaa ilifanya jambo kutaka mimi kuniweka ndani wakati nafuatilia malalamiko ya kuzibiwa drainage, yani septic tank langu kwa kufanya lile duka wameziba, lakini pia natupiwa taka kama nilivyokuambia na mikojo. Hivyo kwenda kulalamika, nikataka kutua mimi adabu, kwani ninafanya kiherehere ili jambo siliachie. Nikataka nikaekwa chini ya kizuizi, nikataka nitie documents saini na yule hakimu wa pale bila mimi kuonyeshwa, yani ninazibwa macho, naambiwa we tia tu. Kwa bahati siku mbili tatu kabla nilikuwa nimemfuata mtendaji ambaye naye hajataka kulishughulikia hili jambo, akinitilia huku na huku, lakini alikuwa meya wakati yule khatibu alisikiliza, na siku hiyo karudi ananikuta saa 9 niko pale Ijumaa. Salma, vipi, mbona uko hapa? Nikamhadisia yote, akawaita watu ndani. Ehe, ilikuwa kulikoni? Unaanza kuomba samahani na baadhi ya wale watendaji walioambiwa na mtoto wa nyumba ya pili, mtie ndani huyu, mtie ndani huyu. Na watoto hao hao wakampigia simu mama yangu, ingawa wale watoto nimecheza na mama yao, wanampigia simu mama yangu ambaye hawamjui, sijui vipi wamepata namba yake, kuanza kumharasi na kumwambia mimi watanishughulikia nikiendelea na haya ninayoendelea nayo nikome, sijui na mambo mengi. Na hiyo bado mamlaka hazijaona kwamba si tu ni udovu wa adabu tunapokaa tukazungumza masuala ya maadili na kadhalika, lakini ni kunivunjia mimi na mama yangu faraha na heshima zetu. Hakuna lililofanyika. Sasa nilipokwenda kulalamika kwenye ngazi ya juu zaidi ambayo ni kwa waziri wa tawala za mikoa, tuliitwa tukawa tuna kikao. Moja ya jambo lililofanyika, wakatolewa maofisa wawili waje kutizama hiyo hali. Tulipokuja kukagua, tukakuta wameweka jiti kubwa, wanajaribu kutoa, sijui kulikuwa na kiatu sijui na nini vimeanguka huku upande wa pili. Hata nimekaa nawaonesha wale watu, wakataka pia kupanda juu kuona baadhi ya masuala ambayo nilikuwa nayalalamikia. Wallahi tunarudi chini, kiatu hakipo. Na kiatu kilikuwa kimeanguka ndani ya tenki, kulikuwa na tenki la maji na kingia maji ya mvua. Sasa na hivyo na wao wameshuhudia wakiwa pia wanafanya masuala ya usalama kwamba hawajaja mbele kupiga hodi kuomba kwamba kuna jambo lao limeingia ndani ya nyumba kama wanaweza kulichukua. Yaani mtu anaamua kuingia ndani ya nyumba ya mtu na kutoka atakavyo. Kisheria hiyo ni kuvunja na kuingia, breaking and entering. Lakini mpaka leo hakuna walilofanyiwa. Nazo picha nyingine wanavyoingia kwa kupitia pale chini na kadhalika, kwa picha, kwa ushahidi, lakini mpaka leo hakuna lilofanyika. Nimekwenda kwenye tume ya maadili ya viongozi wa umma ili kuhakikisha kwamba mkurugenzi wa mamlaka ya mji Mkongwe anatimiza wajibu wake. Cha ajabu, kwanza imechukua muda mrefu sana. Manake kwa mtu yoyote anayejua ile tume, muulize anamjua Saidi Natepe marehemu. Toka Saidi Natepe nafikiri hajajijua anaumwa mpaka kaumwa kafa. Manake yeye ndio afisa ya kwanza alokaa akaishughulikia hii kesi na peke yake aloijibu, lakini kujibiwa kama kwengine kote ni kwamba tunaishughulikia, tunaishughulikia. Kitu kinahitaji miaka mingapi kushughulikiwa? Kwa sababu kama ninavyokuambia, barua mimi ili swala nimelifuatilia toka 2015 16 pale ambapo mwezi Juni 2015 mamlaka ya mji Mkongwe ilikwisha toa amri kwamba pale pavunjwe, parejeshwe kama palivyokuwa. Hawajataka wao kusimamia, ili wasimamie. Nimefuata hili jambo, na hili ni jambo nataka kulisema kwamba mara nyingi tunataka watu wakimbie mahakamani, wakati kiutumishi pia zipo taratibu za kufuata.
Kuna taratibu za kitumishi, lakini pia kuna sheria inayohusiana na masuala ya kiutendaji, administrative law. Na ndio maana baadhi ya sheria unaambiwa nani yuko juu, nani anawajibika kwa nani na kadhalika. Hawajataka kufanya. Mimi sijawahi kuambiwa jina la faili langu, lakini hata ule utaratibu wa kuendesha lile swali limeweka mashaka, kwa sababu kuna masuala ya ushahidi. Ilibidi mimi na pande ya pili tukutanishwe, hatujawahi kukutanisha. Ilikuwa tena yeye anasema hivi, wewe unasemaje na kadhalika, lakini mimi nimewapa vidhibiti vya kutosha. Kila wakati naambiwa stahamili, subiri. Kipindi hicho wanaendelea kufanya uharibifu, lakini pia wanaondoa baadhi ya ushahidi, kwa sababu katika hicho kipindi naambiwa ni stahamili, zile luva waloweka zikaondolewa, pamoja na lile kara nilosema walojenga wakalivunja bila taarifa kwangu. Wameiumiza kwa kuitikisa nyumba yangu, kwa sababu limepigwa kwa manyundo, sio kwamba lilivunjwa kwa grinder. Hata ilipomalizika na wasa kumalizika, hata nimefuatilia wakati huo, keshaingia huyu Ali Bakari, Ali Saidi Bakari, sijui ndio amekuwa mkurugenzi wa Mji Mkongwe, akapelekewa barua kuhusiana na hii kadhia. Jibu lake, wallahi na ushahidi nao, barua alopelekea Bilatifa ndio barua hiyo hiyo niloletewa mie. Hakuna, ingawa katika hiyo barua kakiri mimi nina madai ya msingi, lakini hali kaibakisha vile vile kama ilivyo, eti nimewaambia hapa sakafu na kadhalika. Sasa unalinda vipi na unahifadhi vipi hizi nyumba kama unazitia mashakani katika kuhifadhi? Hizi nyumba zinataka mwanga, zinataka hewa. Pale wewe umepita umeona wamefunika na wamefunga upande huu wote mzima wa nyumba, wamejenga kwa matofali, pote pamezibwa, nyumba haipumui. Kila baada ya muda inabidi ubadilishe kila kitu, kwa sababu ndani boriti zinapata unyevu. Sasa msifahamu, baada ya hapo ilikuwa kama hakuna masikilizano, sheria ya utumishi ya thamani, sheria ya maadili ya watumishi wa umma, ya viongozi wa umma inasema swala lipelekwe Mahakama Kuu. Mimi nimeandika barua la kutoridhika na hatua ilizochukuliwa. Sijasikia lolote kutoka mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Umma, licha ya kuandika si chini ya barua tatu baada ya hilo alivyorejesha swali mamlaka ya Mji Mkongwe. Mamlaka ya Mji Mkongwe haijasita hapo. Huyu Bwana Ali Bakari alichokifanya, niliandikia wizara yake mama, wizara ya utalii. Kipindi hicho kaingia Simai Mohamed Said, aliifanya kikao akaitisha wakaazi wa Mji Mkongwe. Sijachelea, nikenda bado kumfahamisha hili jambo, na hili pia lazima niseme, kwa sababu baadhi ya wakati, na ndilo tatizo letu kubwa hapa Zanzibar au katika nchi hizi zetu, lakini hususan hapa, ni kwamba kunakuwa na ndio nini unaita incestuous relationship, au kunakuwa na mahusiano ambazo watu wameingiliana kiasi cha kwamba unashindwa kufanya uadilifu. Mahoteli mingi hapa, mara utasikia rais huyu hapa, rais huyu hapa, sijui mkubwa huyu hapa. Sasa unategemea uadilifu gani katika hilo? Simai alikuwa katika watu wa wavamizi katika hii nyumba, yeye na ndugu zake. Kama unakumbuka, lilikuwa limewekwa disco hapa. Hatujawakodisha sisi, aseme ikakodishwa na nani? Na waling'ang'ania nyumba siku nyingi bila ridhaa yetu. Na ndio maana nasema sasa imekuwa kama wamefanya watu kawaida kutaka kutwaa vitu vya watu kuvifanya kama vao. Haya, nikamfuata Simai kwa mategemeo na yeye madhali hili swala anajua, akatoa ndio nini unasema, kuna watu kulikuwa na kikao kimefanyika pale, watu wanasikilizwa, watu wengine nasikia wamekwenda wametembelewa, wamefanywa jambo hapa, hajaja mtu wala haijashughulikiwa. Nafikiri hiyo kama sikosea ilikuwa mwaka 2023, 22 au 23. Haya, nikienda kwa katibu mkuu wao enzi zile anaitwa Fatma, Toka Februari. Lakini kwa mshangao mkubwa mwezi Oktoba wa mwaka huo, licha ya mimi kufuatilia na barua za kufuatilia nazo, wale kuna watoto wa nyumba ya pili hivyo hivyo, najiandaa kwenda shamba mida ya saa 5, nasikia hivyo hivyo vishindo. Kuna vishindo gani? Wamechukua watoto wa nyumba ya pili na mjomba wao wameingia ndani kwao, wanavunja na fundi, tokeni kwangu, mnafanya nini kwangu? Siku moja kabla nilikwenda mimi Wizara ya Utalii, nikaonana tena na huyo Katibu Fatma. Katibu Fatma akanambia wanamsubiri huyo Ali Bakari, alikuwa safari, sijui kifanyike nini, lakini kujibu ndo hili. Nikawaandikia nimekuuliza, mimi barua nimekuleteeni kwa maandishi, nyinyi mnajibu vile. Sasa hivi ndo nini sheria za utumishi zinavyosema? Hilo ni moja. Pili, wizara na mamlaka ya Mji Mkongwe inakwenda kinyume na maagizo yake wenyewe, kwa sababu mwaka 2015 mshasema hii sehemu ivunjwe irudishwe. Mimi sijawahi kushirikishwa katika maagizo mengine yoyote, na sheria inataka kukiwa na jambo kama hili pande zote mbili ziwepo, tukubaliane. Na siku ya kikao tulipokutana na kumbukumbu zipo, watu wa nyumba ya pili hata wao wamekaa wakasema kwamba sheria ichukue mkondo wake, na sheria kuchukua mkondo wake ifuate sheria inavyosema, sehemu iwe wazi. Sasa iweje leo mchukue sheria mikononi mwenu? Nilipofuatilia hili jambo kwanza siku hiyo, naomba tuifanyie kipindi cha peke yake kitahusiana na masuala ya ushahidi, kuonyesha namna watu wanavyoshirikiana katika kufanya uovu. Lakini katika kulifanya hili jambo fupi, mamlaka Mji Mkongwe wanaona sheria ya utalii, wana mwanasheria wote hili swala wanalijua. Hakuna mwanasheria wa wizarani alofika hapa. Sheria wa wizara nene ya mamlaka Mji Mkongwe walipokuja, walikuja na watu waliotumwa na OCD kuja kutizama hicho kilichofanywa baada ya mimi kwenda kwa OCD kulalamika na kumwambia. Na huyu huyu OCD kipindi mimi ninalalamikia swala la hawa watu wengine wa CCM kuja kuvunja, alipoletwa yeye kaja, lakini mimi nilipokwenda akawa hili jambo analiona si la kuja, lakini nashukuru alimtuma nani anaitwa mkuu wa kituo wa Malindi, baadaye akaja, lakini walipokuja wakashuhudia kilichoshuhudiwa, hakuna kilichofanyika. Nikaja nikagundua baadaye kwa DPP kwamba mkurugenzi wa Mji Mkongwe kaandika barua kwa polisi. Barua hiyo kila mmoja kapewa nakala isipokuwa mie, ambayo ndo mlalamikaji nilofungua rabii ya swala la kuvunjiwa na kuingilia kwangu. Kapewa Bisharifa, kapewa Sheha, sina hakika lakini nafikiri kapewa Sheha, wamepewa kila mtu isipokuwa mimi mlalamikaji, ambayo inamwambia kwamba asishughulikie hili jambo kwa sababu ni wale wameamini kwamba ile sehemu ni ya wao, kwa sababu tuna mgogoro wa kiardhi. Mimi sijui kama tuna mgogoro wa kiardhi. Hawajawahi mimi kunishtaki kwamba nimechukua sehemu yao. Mimi ndio nimesema kwamba kuna tatizo, hawa kujenga bila ruhusa na kuingia katika eneo letu, wamelitwaa. Walifanya store Tembo Hotel zamani, vitu vao wakinini unasema wakiweka kule. Na hichi kipindi walofanya hili jambo, hii nyumba ilikuwa kwenye nini unasema, kwenye huo mgogoro na yule aliyekuwa akakodishwa Khalid Mabalanga na kampuni yake ya sasa Enterprise, ambayo ilikwenda mpaka mahakamani na tukapata ushindi. Sasa haya masuala ya kufanya mabadiliko katika nyumba za watu kama ilikotokea huu upande ambao sasa wa CCM wanataka kupata kuparejea, sisi sio tulofanya haya mabadiliko wala kwenda kuyaidhinisha haya mabadiliko, na ilibidi kama kunafanyika mabadiliko, madhal sisi ndio sehemu yetu, tushirikishwe. Kwa nini hatujashirikishwa? Na nani kwamba mkataba wa hii nyumba wakati inakodishwa, huu mkataba ulikuwa deposited, yani umewekwa kule unachotakika kuwekwa na stamp duty umelipiwa.
Hivyo ilikuwa ni kitu kama ni public document, wanaweza kuchukua kama rejea. Kwa nini hawafuati rejea? Kukaa kuendesha nini unasema kufanya kazi zao kwa kupitia dhana na ubabe? Hivi sivyo uongozi inavyotakiwa watu kushughulikia dhamana ya maisha ya watu. Sasa mimi leo katika umri wangu, watoto wa nyumba ya pili wanakaa wananitemea mate wakati ninafanya nini unasema bustani pale chini kwangu, lakini tena wananitupia taka mbali na mikojo, natupiwa pedi. Kuna kipindi walikuja hapa kikosi cha wakaguzi kutoka mazingira, kutoka wakati huo kilikuweko kitengo cha afya jamii, kutoka manispaa, kutoka mamlaka yenyewe ya Mji Mkongwe, kutoka yani idara chungu zima zilikuwa sio chini ya 5 zilikuja. Wenyewe walishuhudia. Kamuulize msichana mmoja anaitwa Zelda, sijui kama bado yuko pale manispaa au sivyo. Walishuhudia mapedi narushiwa mie humu ndani na watoto mtu na wazaa ambao hawaoni kwamba hayo mie tulivyolelewa enzi zetu ni matusi, huwezi ukamuonesha mtu vitu kama hivyo. Lakini natupiwa kwangu juzi juzi, mapaka wao wakishawapiga hivyo hivyo mizoga yao au wakiumia, kwangu ndo kunageuka hospitali ya paka. Wanawarushia chakula siku hizi hizi, haya machakula ya siku hizi.
Kwa kumalizia,
Sasa kama unavyoona, toka miaka hayo niliyokwenda kupeleka malalamiko, hamna kilichofanyika. Lakini bado mimi ninaendelea kunini unasema, naendelea kupata lugha gani unaweza naendelea kufanya utovu wa adabu na majirani. Eneo langu chini umeona nashindwa kuliendeleza kwa sababu wamekalia, wamejenga kwenye makaro, na hili ni kosa. Ni kosa kujenga katika miundombinu ya maji au makaro chini ya sheria ya jinai, chini ya sheria ya ndio ni unaita hii inoshirikiana na masuala ya manisipaa ya nini unasema ya halmashauri hizi, ni chini ya sheria ya mazingira.
Mji Mkongwe.
Yani lakini licha ya watu wote kuja kutizama, na wallahi wallahi, ilipokuja hicho kikundi kilikuja eti kwa nia ya kutaka kunichukulia mimi hatua kwa sababu sina choo ndani ya nyumba, kwa sababu nililalamika kusema si wamenivunjia hicho choo changu cha huko, na kaja katika nyumba sina choo. Swala ni mie imekuwaje kwamba sina choo? Mtu anavunja miundombinu ya choo, ana sakafu kwa saruji kali, nyumba au sehemu si yake, anaachiwa. Yule aloharibiwa mali yake, tena yuko katika upande wangu mimi wa nyumba, ndo anataka kuchukuliwa hatua. Hivyo nimetaka kufungwa manisipaa, lakini pia watu wamekuja ndani ya nyumba, kikosi cha watu watendaji wa serikali kutaka kuniumbua ndani ya nyumba yangu kwa jambo ambalo mimi nimekwenda kulalamika. Na hii kugeuzwa kibao imekuwa kama kawaida, na ninao shahidi nitakuonesheni kwamba wakati wowote mnapoandika barua kama nimetupiwa taka, nimetupiwa mzoga, nimefanywa hivi, basi siku ya pili mimi ndo naandikiwa barua nende nikajibu kule. Tamsikia mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe au kule manisipaa wanasema na wewe unalalamikiwa. Mimi nikilalamika si nimeleta kwa barua? Mimi sijawahi kuletwa barua kwamba nimelalamikiwa. Sasa nyewe mnamtetea mtu kwa mdomo, ndo sheria zinavyosema hizo za kazi. Huo ushahidi au mnataka kufanya kazi kwa weledi uko wapi? Hivyo mwaka wa 10 na ngapi huyu bado mimi niko na hizi kadhia? Alafu mnataka watu wawe timamu katika afya ya akili. Mnataka watu mahusiano, hii nchi itakuwa na baraka, itakuwa na maendeleo yoyote kama mambo ya msingi tunashindwa? Shauri la karo tunashindwa kulitatua, shauri la choo tunashindwa kulitatua.